Karibu Tuzo Online.
Achilia mbali Morrison, moja kati ya wachezaji watukutu kutoka klabu ya Simba ni pamoja na Jonas Mkude. Imefichuka kuwa sababu kubwa ya kiungo mkabaji wa Simba Jonas Mkude kushindwa kusafiri na timu hiyo kwenda nchini Botswana, sehemu ambayo walicheza mechi ya mkondo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika na kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Jwaneng Galaxy. Wachezaji 24 wa Simba ambao waliondoka jioni Ijumaa kwa ndege ya kukodi kuelekea Gaborone, Botswana, sehemu ambayo nilikuambia walienda kucheza mchezo wa hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mechi ambayo ilichezwa Jumapili kwenye uwanja wa taifa Botswana na Simba kuweza kushinda mabao 2-0, mabao ambayo yalifungwa na John Bocco Adebayo. Sasa sababu kubwa ambayo imefichuka kutoka chanzo cha ndani kabisa ni kwamba ni kitendo cha mchezaji huyo kukosa ripoti ya vipimo vya afya. Mkude alishindwa kusafiri kutokana na kukosa ripoti ya vipimo vyake vya afya ambavyo ni miongoni mwa mahitaji ya lazima kwa wachezaji wote wanaoshiriki michuano hiyo mikubwa Afrika. Chanzo cha ndani kinasema ishu nzima ilikuwa hivi: siku chache kabla ya safari ya kuelekea Botswana kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Galaxy, wachezaji na viongozi wote tulienda kufanya vipimo kwenye moja ya hospitali kubwa hapa nchini iliyopo Dar es Salaam, akiwemo Mkude. Lakini baada ya kufika hospitalini hapo, Mkude akatoweka katika mazingira ya kutatanisha licha ya juhudi za kumtafuta, lakini hakupatikana. Cha ajabu, siku ya pili alikuja kwenye mazoezi kama kawaida, na alipoulizwa kuhusiana na kilichotokea hospitalini akajibu angekwenda kupima, lakini haikuwa hivyo mpaka siku tunaondoka. Alipoleta pasi yake ya kusafiria akaambiwa hawezi kusafiri kwa kuwa hana ripoti ya afya. Sasa mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu aliweza kuzungumzia sakata hilo. Anasema suala la Mkude kutosafiri na timu ni benchi la ufundi ndio linaweza kutoa maelezo mazuri. Hii ni kwa sababu wao ndio wanajua wachezaji gani wanawahitaji kuendana na wapinzani wetu. Hivyo nadhani ni maamuzi ya benchi la ufundi kuendana na uhitaji wa mchezo. Hii si mara ya kwanza kwa Mkude kuripotiwa kufanya vitendo vya utovu wa nidhamu katika kikosi hicho, ambapo mwisho mwa msimu uliopita Simba walilazimika kumuondoa kwenye mipango yao kutokana na vitendo hivyo kabla ya kurudishwa tena kikosini msimu huu. Wakati huo huo, inasemekana endapo beki wa Simba Henock Inonga Varane ataendeleza kiwango alichokionyesha mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa dhidi ya Jwaneng Galaxy FC ya Botswana, basi atampa wakati mgumu mkongwe Joash Onyango kurudi kikosi cha kwanza, na watu wengi wa mpira wanazungumzia uwezo wake ambao wako nao, ambapo ni mtulivu akiwa na mpira, lakini pia anatoa pasi zinazofikika na anajua kucheza na mpira na anatumia akili kucheza na sio nguvu kama beki wengi ambavyo wamezoeleka. Mfuatiliaji, baada ya taarifa ya Mkude ambao umeweza kuisikia, unadhani kipi kifanyike ili Mkude aweze kurudi katika ile hali yake ya kawaida na aache utukutu?